Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana. Allahumma ya muallima Ibrahima 'allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada rehma na amani zimwendee muombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ayuha alfudala, enyi ndugu Waislamu ambao mliowafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuhudhuria katika mkusanyiko huu wa kheri, mkusanyiko ambao watukusanya chini ya lengo hasa la kukisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika kusoma mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mbele zetu kama ilivyo tujia katika habari tofauti ni mkusanyiko wa kukaa katika kikao cha kuweza kusoma pamoja na kuweza kufaidika baina yetu kwa yale ambayo waliokaa na kuweza kuyafikiria kwayo mashekhe zetu, wakaona kwamba haya yana umuhimu katika jamii yetu katika zama ambazo tulizomo. Adabu ya khilafu ama adabu ya utofauti baina ya wana wazuoni. Hili ni somo ambalo lilikuwa kubwa sana, ni somo ambalo lilikuwa pana kabisa, kiasi kwamba somo hili si muda huu mfinyu wa sisi kukaa katika kikao kama hichi cha masaa kadhaa na kuweza kusoma ili kuweza kuitambua na kutambua utofauti namna ulivyo, chimbuko lake waanzia vipi na waelekea vipi na hadi kufikia wapi. Lakini lile ambalo watakaloweza kutufikishia walimu na mashekhe zetu katika siku hii ya leo, tuyashike hayo kwa magegu na tuweze kuyabebelea kisawasawa, kama walivyosema Waarabu katika maneno yao ya kwamba wahasbuka min alqiladati ma ahatatu bil'unuq, kwamba ingawa kwamba litakuwa ni lidogo na mda wenyewe ukawa ni mfinyu, basi ni juu letu kuweza kulishikilia hilo. Mie kama mie mwanafunzi mbele ya mashekhe, kwa yale ambayo walioandaa kuweza kuyazungumza, nitachukua katika lile ambalo naona ya kwamba ni lizuri na linaweza likachangia kwa kile kizuri zaidi ambacho mashekhe na walimu walichokiandaa. Tuombea kwa Allah walimu zetu na mashekhe zetu, Allah awafikishe kunako kheri na wasadidishe unyao wao na maneno yao na lote ambalo watakalolitekeleza katika siku ya leo, katika yale ambayo yatakuwa ni yenye kumridhisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithuna ma'akum fi hadhihi al-lahadhat ayuha al-ahibba, mazungumzo ambayo tutakayozungumza kwayo katika nyakati kama hizi zilizokuwa chache, enyi ndugu zangu, sanaishu haula akhlaqil kibar, tutaishi pamoja katika kuzizungumzia ama kusoma walau kwa uchache tabia za wale ambao waliokuwa wakubwa. Tunaposema akhlaqul kibar, La na'ni bilkibari ashabi nufusi alkabira, la na'ni ashabi almanasib alaliya. Tunapozungumza na kusema tabia za watu ambao waliokuwa wakubwa, hatuna maana ya kuwazungumzia wakubwa wale wenye vyeo, la, wala hatuna maana ya kuwazungumzia wakubwa wale ambao walioruzukiwa katika nafasi tofauti za kidunia na mengineyo. Wa innama na'ni bilkibari ashabi nufusi alkabira, lakini tunawazungumzia na kuwatazama katika dakika chache hizi ni wale ambao ni wenye nafsi ambazo zilizokuwa kubwa, au katika lugha nyepesi tukasema wale ambao wenye nyoyo zilizokuwa pana na vifua vilivyokuwa vipana. Alladhina yuhalliquna aliyan, ni wale ambao hawaishi kwa mambo madogo madogo na kuyajengea baadhi ya vitu kwa min ajli ya utofauti, kwa min ajli ya chuki, wala kwa min ajli ya lolote, bali yatarafauna ani danaya, wao daima utawakuta nafasi waliopo nafasi ya juu kabisa, nafasi ambayo waliopo, ngazi waliopo ni ngazi iliyokuwa ya juu kabisa. Mambo madogo madogo haya wao si nafasi yao. Wasafsafi al-umur, na mambo ambayo haya ni ya kipuuzi, wao hawapo huko, bali wameelekea kuweza kuinua nafsi yao, kuweza kujiweka nafasi iliyokuwa kubwa. Hawajali kusifika, hawajali kukebehika, hawajali lolote katika yale ambayo waliokuwa wanayoelezwa nyuma yao. Radhiya bi an yakuna ma'a nafsihi fil hawiya wa harama nafsahu jannatan qabla jannati al-akhirah. Tofauti na wale ambao walioridhia kwa nafsi zao kuwa katika shimo kabisa na kuzinyima nafsi zao pepo hiyo ya dunia kabla ya pepo ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, wao ambao tunawazungumzia na wale ambao ni wenye nafsi zilizokuwa kubwa, haulai alkibari alladhina natahaddathu anhum, hao wakubwa ambao tunawazungumzia, hum ashabu nufusul kabira, ni wale ambao waliokuwa na nafsi ambazo zilizokuwa pana kabisa. Wala a'ni bilkibari hum man taqaddama bihim as-sin, wala hatuna maana ya kwamba waliokuwa wakubwa tunawalenga ni wale ambao waliokuwa na miaka mingi. Watala bihimul umur, na umri umekuwa mrefu mpana kabisa. Bal nani, katika wale ambao tunaowatafuta, innama atahaddathu an ashabi nufusi kubra wa sudurun wasi'a la yaltafituna ila anfusihim wala yaqifuna indaha. Tunaowazungumzia ni wale ambao wenye nafsi zilizokuwa pana, ni wale ambao wenye nafsi ambazo na vifua vilivyokuwa vipana kabisa, mambo madogo na mengineyo, hawa hawana nyakati kama hizo. Kwa nini tuzungumzie na tuchukue mada hii kabla ya ufunguzi wa maneno ama nadwa na yale ambayo mashekhe waliandaa kuweza kutuelimisha kwayo? Haya ndugu zangu Waislamu, tunayaanzia kama msingi wa kuyajengea yale ambayo yatakayokuja huko mbele kuja kuelimika kwayo, kwa kuwa utofauti kama utofauti hauwezi ukatambua nafasi ya utofauti, hauwezi ukaijua nafasi ya huyu utofauti na kuiweka mahala pake, medama nafsi za watu zitakuwa bado hazijajengeka kunako malezi ambayo yaliyokuwa mazuri. Falidhalika ipo haja ya kutanguliza malezi kama alivyoeleza Abdullah ibn Mubarak, asema kwamba tulikuwa ni wenye kujifunza malezi, tulikuwa ni wenye kujifunza tabia zilizokuwa njema kabla ya sisi kwenda kujifunza elimu. Miaka mingapi? Zaidi takriban miaka 30, miaka 20 huko wanajifunza malezi, ili watakapokuja kuisoma ilmu watambue ni namna gani tutakavyoishi pamoja na ilmu, Kwa kuwa ilmu hii kama walivyoeleza wanawazuoni, ilmu hii inayo matabaka tofauti, na mtu kadri anapopata ilmu huenda akaingia katika tabaka ambalo likampelekea yeye kuhisi ya kwamba amefika kunako daraja kadhaa tofauti na wenzie, na pindi ambapo daraja hii anapoifikia, tahamaki huenda shaitani akamwingilia kwa njia tofauti kwa nafasi aliyokuwa nayo na ilmu na mengineyo, ikampelekea yeye kuwaona mashekhe ama kuwaona wengine wasomi wenzie kwamba hawa hawafai. Hivyo ndugu zangu Waislamu, falidhalika tukaona kwamba ni umuhimu kabisa kuwepo kwa malezi kabla ya kuingia katika yale ambayo ya kuweza kutambua, kwa kuwa bila ya malezi, licha ya mtu kuwa na elimu, hii elimu yake itakuwa na dosari kiasi kadhaa. Lidhalika ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo wema walivyotangulia walivyokuwa wakiishi katika maisha yao. Ndugu zangu Waislamu, wanasema katika maneno ambayo walioeleza wenye kusema kwamba laysat al-ahlamu fi hali ar-ridha inma al-ahlamu fi hali al-ghadab. Daima siku zote huchukulia kwamba ni msingi maalumu au ni kaida maalumu katika ngazi ya kuipimia tabia ya mwanadamu. Wanasema kwamba laysat al-ahlamu fi hali ridha, kwamba matarajio ya mtu, ndoto za mtu si kwamba zitatambulika tu wakati ambapo mtu atakapokuwa ni mwenye furaha au mwenye kuridhika. Inama al-ahlamu fi hali al-ghadab, lakini matarajio ya mtu, ndoto zake kisawasawa, utakuja kuzijua namna gani mpangilio ya mtu alivyo pindi ambapo atakapokuwa na ghadhabu. Maana yake ni nini? Falaysat al-akhlaqu al-fadilatu an tuwazza'a ibtisamatuka fi hali ar-ridha ma ashabak. Hivyo ndugu zangu, tabia kama tabia iliyokuwa njema si kwamba wewe utaitwa kwamba ni mwenye tabia na kutabirika kwamba ni mwenye tabia iliyokuwa njema medama utakuwa ni mwenye kudhihirisha tabasamu lako kwa wengine pindi ambapo wewe utajihisi ya kwamba moyoni umeridhia ama moyoni umekinaika, moyoni umekuwa ni mwenye furaha, ukaonesha hivyo marafiki zako. Innama al-akhlaqu as-sahihatu al-haqiqatu hiya an tasmu binafsika fi jami'i adh-dhuruf. Tabia iliyokuwa njema ni lazima daima uishi nayo na udumu nayo katika nyanja zote, ima katika hali zote zilizokuwa Muislamu anakuwa nazo, sawa ni hali aliya kwamba amefurahi au amechukia. Hii ni kwa nini tulitangulize na tuieleze? Kwa kuwa ndugu zangu Waislamu, kama utakavyokuja kuelewa kwamba utofauti huenda ukaja ukatofautiana na mtu ambaye huyu baina yako na yeye kuna chuki kadhaa ambazo zilizopo, lakini utofauti wenu mlionao si utofauti kwa mambo baki yenu binafsi, bali ni utofauti ni katika mambo ya kidini. Falidhalika, huyu utofauti unakapokuja, ondoa yale mambo yako binafsi pamoja na mwenzio mliotofautiana, njoo katika zile tabia ambazo hii utofauti unazotuelimisha kwazo, unazotulea kwazo, kwa minajili kufikia kunako hatamu ambayo iliyokuwa nzuri. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu, yambaghi likulli wahidin minna an yas'ala nafsahu ba'da ma arafa tawsifu hadhihi alkhulla. Ndugu zangu Waislamu, yampasa kila mmoja baina yetu kuweza kuiuliza nafsi yake, vipi baada ya kuisha kutambua huyu utangulizi mfupi juu ya nini, juu ya nafsi zilizokuwa kubwa, juu ya malezi, juu ya umuhimu wa tabia iliyokuwa njema. Hal huwa min ashabi nufusi alkabira, je, yeye kama yeye ni miongoni katika watu ambao waliokuwa na nafsi zilizokuwa pana, wenye nafsi zilizokuwa kubwa kabisa? Hal huwa mutahallin haqiqatan bihadha alwasfi alladhi ijtama'na min ajli alhadithi anhu, je, huyu kama yeye amesifika na amepambika kwa sifa kama hizi, Kwa mfumo huu ambao tuliouelezea, tazama tulivyokaa kwa minajili ya kuizungumzia nafsi ambazo zilizokuwa kubwa, watu ambao waliokuwa na vifua vilivyokuwa vipana. Am annahu qad qassara fi hadha albabi taqsiran bayina, au huyu mtu amekwisha kwenda kinyume, amekengeuka, amekwenda kinyume katika mlango huyu, akawa na upungufu ambao uliokuwa wazi. Wa athara umuran sayyi'a, na akawa yeye amechukulia mambo yaliyokuwa mabaya, akaona kwamba ndiyo yenye kufaa. Mustahjinatan min adawatin wa ahqadin, kwa kutokamana kwamba kuna chuki, kwa kutokamana kwamba kuna malezi machafu mabovu huku. Watarabbasa bitasfiyati alhisabati maa hadha, na akachukulia nafasi ya kwamba hii imefikia mathalan katika utofauti baina yeye na mwenzie, kwamba ndiyo nafasi ya kulipizana visasi baina yao. Kwa kuwa huyu ameenda kinyume tayari, na mimi nachukulia nafasi hii, wacha nianze kulipiza kisasi. Tulitofautiana kujambo kadha wa kadha, hivi na hivi, tayari tumeingia katika mambo mengine ya kulipiza kisasi. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwa kutuonyesha na kutubainishia ndani ya Qur'an sifa ambayo muumini aliyokuwa nayo, kwamba hii ni sifa ambayo ya kudhihirisha utu wa muumini aliyokuwa nao, au nafasi ya huyu muumini ambayo anaishi nayo na utukufu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya surati Shura aya 39 kwamba walladhina idha asabahumul baghyu hum yantasirun. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia waumini kuonyesha namna gani walivyo na tabia gani walizokuwa nazo, ya kwamba hawa ni watu ambao wamefadhilisha daima kusamehe na kujenga undugu na kuweka umoja baina yao kuliko yeye kuweza kujengea hisabati za kuweza kulipiza visasi na mengineyo. Anasema Allah ndani ya surati Fussilat ya kwamba wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim. Allah anasema na kamwe mema na mabaya hayawezi yakalingana. Hivyo basi utakaporejesha mabaya, utakapokwenda kulipiza, basi alipize yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Katika aya ambayo inayofuata, aya ya 35 ndani ya sura Fussilat, Allah anasema ya kwamba haya ambayo tunayasema, haya tunayoyazungumzia kunako kulipiza mazuri kwa yale mabaya yaliyotendeka, wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Haya anaeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamwe hayawezi kuyabebelea haya isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemtunuku subira, aliyemtunuku akampamba kwa sifa iliyokuwa njema, akawa ni mwenye subra, akawa ni mwenye kifua kilichokuwa kipana, akawa ni mwenye kuleleka katika malezi ambayo yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, yatihi shaitanu yuharrikuhu liyantasira linafsihi zaiman annahu taraka hadha alintisaru min alajzi. Shaitani wakati mwingine huamjia yoyote katika nafsi yake, sawa ni huyu ni mwanadini au si mwanadini au ni mtu kadhaa nafasi kadhaa, amjie shaitani na kumwonyesha kwamba wewe medama umeacha wewe kulipiza, basi wewe ni mnyonge tu mbele za watu, wewe haufai mbele za watu. Labudda uonyeshe nafasi yako, uonyeshe ukubwa wako, uonyeshe kwamba na wewe unaweza. Wa anna an-nasa ya'tabirunahu bidha'f, kwamba watu wewe watakuona kwamba ni mnyonge, ni mdhaifu, hauna lolote, haujasoma. La budda udhihirishe na wewe kwamba tayari una degree kadhaa, tayari na wewe udhihirisha kwamba una nafasi kadhaa. Allah anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu huwas samiul alim. Allah anatueleza ndani ya Qur'ani kwamba pindi ambapo hatua ama hali kama hizi zitakuwa zenye kutufikia, basi tujirejee, basi tujirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, mlani shaitan, jiepushe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo kama hayo.
Ndugu zangu Waislamu, historia ya Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, Imamu Ahlu Sunnati wal Jamaa. Huyu ni imam, ni mwana wa zuoni ambaye aliyekuwa maarufu. Hadha al-imam, huyu mwana wa zuoni ambaye leo tunaisoma historia yake, leo madhehebu yake tunayatambua na kuyaelewa. Hivyo kwake kuna ibra, hivyo kwake kuna historia ambayo yatufaa kuweza kuzingatia ili kutambua umuhimu wa nafsi ambazo zilizokuwa juu kabisa, ambapo kwamba mambo madogo ya kubebea bifu na mengineyo ama kubebea eko chuki na mengineyo, haya yakawa tayari alikwisha pitwa na wakati. Si nafasi ya mtu kupanda nafasi fulani kwa minajili ya kujilipizia kisasi, kwa minajili ya kutekeleza kuonyesha ukubwa wake na mengineyo. Imamu Ahmad rahimahullah, lamma waqa'at fitnatu alqawli bi khalqi alquran hubis. Imamu Ahmad pindi ambapo ilipotokea fitna ya kusema kwamba Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani imeumbwa, Imamu Ahmad akakana na kubainisha ya kwamba hii ni tofauti na aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Huu ni utofauti wa aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kipi kilichotendeka? Alifungwa huyu Imamu Ahmad, aliwekwa mahabusu, wa jurjira, akafungwa minyororo, wa dhuriba, na akapigwa. Asema, waeleza waandishi wa historia kwamba kana yudrabu wasat nahari Ramadhanu fil har, alikuwa ni mwenye kuadhibiwa katika mchana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika jangwa, katika ukali wa jua na mengineyo. Wa huwa saimun, akiwa hali ya kwamba ni mwenye saumu, hatta yafqida wa'yahu, kiasi kwamba anapigwa, kiasi kwamba yuadhibiwa Imamu Ahmad hadi kufikia kunako step ambapo anaipoteza akili yake. Thumma ba'da dhalika yunqalu ila mawdhi'ihi fi sijni, baada ya kusha kupigwa na kuadhibiwa mchana wote, anaondolewa na kupelekwa katika jela kufungwa. Wa atharu dimai qad latakhat thiyabahu, na athari za damu zimechafua nguo zake. Yani ukimuona wamuona kwamba ni mtu ambaye kaondolewa kwenye adhabu, katolewa nafasi ambapo yuko taabani kabisa. Wa huwa imamu ahlu sunnati wal jamaa. Huyu tunayemzungumzia si mwingine, ni mwanazuoni mkubwa, imamu ahlu sunnati wal jamaa radiyallahu anhu wa arda, imamu zamanihi, alikuwa ni imamu katika zama hizo, bal hata fi zamanina, hadi katika zama zetu bado Imamu Ahmad anaelezwa, anasomwa, anafundishwa katika nyanja tofauti, sawa ni katika hadith, sawa ni katika fiqh, sawa ni katika mengineyo katika ulumu shar'iyya. Wa maa dhalika lam yantasir li nafsihi, licha ya adhabu kama hizi, licha ya kuadhibiwa kwa haya yote, yumo ndani ya haki. Imam Ahmad madha faal, alichokifanya ni kipi? Hakuweza kurejesha visasi juu yake. Walam yaghdab li nafsihi, wala hakuweza kudhihirisha ghadhabu za aina yoyote juu ya nafsi yake. Wa innama kana yaghdabu lillah, lakini alichokuwa akighadhibika kwacho, akikasirika kwacho ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana yaqulu ba'da dhalik, alikuwa akisema Imamu Ahmad, kullu man dhakarani fa fi hillin. Alipotoka katika jela yake, aje Imamu Ahmad anaambiwa, tazama fulani alikutendea hivi, tazama fulani alikufanyia hivi, tazama yule alikuwa miongoni katika watu ambao ilikuwa ni sababu wewe kuadhibiwa. Lakini Imamu Ahmad madha faal, alifanya nini? Alikuwa ni mwenye kurejesha na akisema, kullu man dhakarani fa fi hillin, yeyote ambaye aliyenitaja kwa ubaya wa aina yoyote, kwa lolote lile, fa fi hillin, huyo tayari nilikwisha msamehe. Wayaqulu, na alikuwa akisema Imamu Ahmad, waqad ja'altu aba Ishaqa, yani al-Mu'tasim, anasema nimekwisha mjalia huyo Aba Ishaqa, yani anamkusudia Mu'tasim, ambaye huyu Mu'tasim ndiye ambaye Kuwa akimpiga akimwadhibu katika jangwa kama lile, katika nafasi ambayo iliyokuwa nzito, akiwa na saumu, akiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, alikuwa akisemaje? Wakana waqad ja'altu aba ishaqa alladhi darabahu fi hillin, asema kwamba tayari Aba Ishaqa nimekwisha mjalia na nimemuweka katika nafasi ambayo nimekwisha msamehe. Hawa ndiyo ambao anatueleza na kutusimulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Anasema waraaitu Allah yaqulu, asema Imamu Ahmad ya kwamba nimemwona Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusema, yani akiyasoma neno ya Allah akijipa pole na akiwaeleza watu wale ambao wanamweleza kwamba fulani alikufanyia hivi, fulani alifanya hivi. Imamu Ahmad ana haki, lakini wakana yaqul, alikuwa ni mwenye kusema walyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Imamu Ahmad alikuwa akiwaeleza naambia Mu'tasimu huyo tayari nilikwisha msamehe, anawaeleza wanafunzi wake waliyafu, sameaneni, waliyasfahu, jengeni undugu, jengeni umoja, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi Allah subhanahu wa ta'ala kusameheni dhambi zenu? Huu ndiyo Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Haulai ashabu nufusul kabira, hawa ndio watu ambao waliokuwa na nafsi ambazo zilizokuwa kubwa kabisa, pana, vifua vipana. Haulai ashabu al-akhlaqi al-kabira, hawa ndio watu ambao waliokuwa na tabia zilizokuwa kubwa kabisa. Wa hadha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah udhiya wa rumiya bil adhaimi wa kaffarahu ulama. Huyu ni Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ambaye huyu sote tunamtambua historia yake, yasema ya kwamba huyu aliudhiwa mno kabisa, warumia bil adhaimi, na akatupiwa kwa mambo makubwa makubwa kabisa, wakafarahu ulama, na si hayo peke yake, wana wazuoni wa zama zake walipata kuweza kumkufurisha, wakamwambia kwamba huyu si Muislamu tena. Man huwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ambaye Imamu Dhahabi katika Siyar A'lami Nubala anaeleza kwamba katika kusimulia historia yake, ni nani mimi wa kumsimulia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah? Ni nani mimi wa kumsimulia Sheikhul Islam? Afi salatihi, afi ibadatihi, afi ilmihi, afi zakaihi, afi hifdhihi. Alikuwa akisema haya, anaeleza katika Siyar A'lami Nubala Imamu Dhahabi, nimsimulie vipi Sheikhul Islam ibada zake, nimsimulie vipi kunako sala zake, nimsimulie vipi kunako uchamungu, kunako elimu yake, kunako akili yake. Rejeleeni historia yake katika vitabu imeandika Siyar Alami Nubala, vitabu ambavyo vimeandikwa kwamba ni buhuth fi jamiat islamia, fi jamiat mukhtalifa, vikaandikwa bahthi khasatan ya takharuj ya doktora kwa min ajili ya kumsimulia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Huyu ambaye tunayemwelezea ndugu zangu Waislamu, aliudhiwa akakufurishwa na wanazuoni, wa aftau sultana biqatlihi, kiongozi msimamizi wa nchi zama zake sultan akatoa fatwa ya kwamba tayari huyu auawe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wadaraba ba'dhum ala sadrihi, wengine wakapiga vifuani vyao wakasema damuhu fi unuqi, msingoni kumpeleka mbali mkamuua, mwacheni mnipeni mimi damu yake, mimi shingoni mwangu iko hapa, nimuue mimi, nitaibeba huyu, nitaibeba, yani damuhu halal, damu yake ni halali juu yangu. Wayabqa rahimahullah yuqadu min sijnin ila sijnin fi Dimashq. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akabaki hivyo muda mrefu, aondolewa kwa jela kwenda kwa jela nyingine, sijni kwa sijni, jela mahabusu kwa mahabusu, ndani ya mji wa Dimashq. Anaondolewa Dimashq, analetwa katika mji wa Qahira, anafungwa vile vile. Wabaqiya madadan mutatawilatan fi sijni, anabaki muda mrefu akiwa ndani ya jela. Yakhruju minhu thumma yuadu ilayhi marratan thaniya, aondolewa katika jela.
Baada ya muda kadhaa anaishi, yaja tena hukumu ya kwamba jamaa huyu amerejea mjini, mrejesheni tena katika jela. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kwamba qama alayhi ahlu asrihi, waeleza wanazuoni muarikhina wa historia kwamba qama alayhi ahlu asrihi min shuyukhi ahli albid'i wadhalali walahwa, walisimama videte kisawasawa wale ambao waliokuwa watetezi wa bid'a, waliokuwa watetezi wa upotovu, waliokuwa watetezi wa matamanio kwa minajili ya nafsi zao, walisimama wote kidete. Huyu daima lazima aishi milele na milele katika jela. Kwa nini? Kwa sababu huyu anatetea haki. Kwa kuwa nini? Huyu anatetea haki. Hadha huwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa min alhasadati alladhina imtalaat qulubuhum ghaidha, na wale ambao husda imejaa vifua vyao, nyoyo zao zimejaa husda. Shekhe huyu akitoka, hapana, mwacheni huyo. Husda baina ya wana wazuoni, husda baina ya mashekhe baina yao, baina ya wana wa elimu. Anasema ya kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kwamba wahanqan ala hadha al-imam alladhi malaa ad-dunya ilma, wanaeleza muarikhuna ya kwamba wote wakawa ni wenye chuki naye, wakawa ni wenye husda naye. Kwa nini? Kwa kuwa huyu alikuwa ni mmoja watetezi wakubwa, elimu yake imetapakaa ulimwengu mzima, elimu yake imetapakaa, dawa yake imeenea, imesalia kona zote. Wakasara ahlu dalal, akavunja vyote vya wale wapotovu walivyokuwa wakilingania kwavyo. Walbid'i bisawarimi sunna, akalingania vile vile bid'a na kuitokoteza kwa kule kuilingania sunna. Wala zalat kutubuhu shahidatun bidhalika, na vitabu vyake hadi leo vinasomwa na kuweza kuelezea. Nenda ukasome al-Aqida al-Wasitiyya utakuta namna gani yuqarriru madhhab ahli sunnati wal jamaa. Nenda ukasome as-Sarim al-Battar namna gani alivyoeleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Nenda ukasome vitabu kemkem alivyoandika lamia ya kwake ambayo ni lamia ya Sheikhul Islam, anavyoweka takriri ya madhhab ahli sunnati wal jamaa. Ndugu zangu Waislamu, kipi ambacho twafaidika katika historia kama hii? Si sisi kuisoma historia na kuiacha ikaondoka, la, fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni na mpate mafunzo ndani yake. Asema, wanasema waandishi wa historia kwamba wakana min aladdi a'dai Sheikh al-Islam alladhina yaftuna biqatlihi, na alikuwepo mmoja kati ya watu ambao wenye chuki kabisa, maadui kabisa, ambao waliotoa fatwa ya kuweza kuuawa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa bihalli damihi, na kuweza kutoa uhalali wa damu yake kumwagika, wa bikufrihi, na kunako kumkufurisha, rajulun min fuqahai al-Malikiyya yuqalu lahu Ibn Makhluf, katika watu ambao waliotoa fatwa ya kuweza kumuua, kumkufurisha na damu yake kusema kwamba ni halali auawe, alikuwa mtu ambaye ni mwana wa zuoni faqih, mtu wa fiqhi kabisa katika madhhab ya Imamu Maliki ambaye anaitwa Ibn Makhluf. Ndugu zangu Waislamu, kipi ambacho kilichotokea ili kuweza kufaidika na kisa kama hichi? Asema mwandishi wa historia kwamba mata Ibn Makhluf fi hayati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, alifariki huyu mwana wa zuoni, huyu faqih ambaye ni Ibn Makhluf katika zama zake nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Fa'alima bidhalika tilmidhuhu Ibn al-Qayyim rahimahullah, asema kwamba habari zikatapaka hadi zilipomfikia mwanafunzi wake, yani mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ambaye vile vile ni mwana wa zuoni mkubwa ambaye ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Zilipomfikia habari za kutoweka na kufariki kwa nani? Za kufariki kwa Sheikh ambaye ni Ibn Makhluf, huyu faqihi aliyekuwa mkubwa, asema kwamba fajaa yuharwilu ila Sheikh al-Islam yubashiruhu bimauti akbari a'daihi, akaja tahamaki mno haraka sana, ambaye ni Ibn Qayyim, akija kumweleza nani? Amweleza Sheikh al-Islam, anamwambia unayo habari, adui yako yule Aliyetoa fatwa, aliyehukumu ya kwamba uwawe, tayari ametoweka dunia. Subhanallah, habari za mjia. Tazama habari kutoka kwa adui, kwa mtu ambaye aliyemhukumia mwenzie kifo, kwa mtu ambaye aliyemhukumia mwenzie kwamba huyu ni kafiri tayari, yani huyu ni mtu katika watu wa bid'a tayari, kisha mhukumia mwenzie tayari. Anasema kwamba akaja Ibn Makhluf, akaja Ibn Qayyim akimweleza kwamba tayari amefariki, wa huwa Ibn Makhluf yaqulu lahu, anakuja anamwambia, yani Ibn Qayyim yamueleza Ibn Taymiyyah kwamba abshir qad mata Ibn Makhluf, pata bishara ewe Sheikh. Amweleza shekhe wake, pata habari njema, amekwisha fariki Ibn Makhlufi, ameondoka duniani. Lakini habari baada ya kumjia Sheikhul Islam, famadha sanaa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ni kipi ambacho alichokitekeleza? Zingatieni haya ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo malengo na makusudio ya sisi kurejesha na kukisoma kisa hichi, ima historia ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ili tubainikiwe na tutambue ni namna gani malezi yanayo nafasi kwa wana wa elimu, namna gani malezi ya mtu kutambua nafasi ya kwamba mimi kama mimi ipo haki ya nafsi yangu na ipo haki ya jamii na ipo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi nitaweza hivi vyote kuviweka nafasi yake? Anasema ya kwamba Sheikhul Islam hal sajada sajdata shukr, je, baada ya kujiwa na habari hii alipata kusujudu na kumsujudia Allah kushukuru, akasema kwamba alhamdulillah, adui yangu ametoweka duniani. Waqal, na akasema alhamdulillahi alladhi khallasa almuslimina min sharrihi, kwamba namshukuru Allah ambaye ametuondolea shari ya huyu Ibn Makhluf. Haya aliyeweza kuyaeleza haya Ibn Taymiyyah rahimahullah. Historia inasemaje? Lam yaqul dhalik, kamwe hakupata kuyazungumza haya, hakupata kuyasema. Tayib, in lam yaqul dhalika, endapo kwamba hakusema yale, madha qal, yapi ambayo aliyosema? Na uchukuliwe nafasi yake Sheikhul Islami kwa kuudhiwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kunyanyasika kwake, kwa kufurishwa kwake, kote haya yote yamebebwa juu yake. Na wewe na mimi, lau kwamba angelitujia tungelichukua ni mapigo gani ambayo tungeweza kulipiza? Ndugu zangu Waislamu, haingekuwa kauli isipokuwa ni yale ambayo anasema kwamba mustarahun minhu, tumepumzika huyu, acha ondoke, acha ondoke. Lakini kipi ambacho alichosema? Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ya kwamba fanaharani wa tanakkara li, akaja akanitazama. Sheikh al-Islam anasema fanaharani, akanibeza mimi kwa yale ambayo nimemletea kwayo, akanikataza kwa hayo, akanambia wastarjia, na akamwambia rejea, nenda kwa familia ya Ibn Makhluf. Nani adui yake? Anamwelekeza mwanafunzi wake aliyemletea bishara, mbia ondoka haraka sana, nenda kule kwa hiyo familia, uambiaje? Waqala inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, waeleze maneno haya. Thumma qam, kisha huyu Ibn Taymiyyah mwenyewe akasimama na kuelekea katika nyumba ya Ibn Makhlufi, min faurihi ila baiti ahlihi, haraka wepesi hadi nyumbani kwa Ibn Makhlufi. Faazahum, akawapa pole kwa kilio ambacho alichokipata. Kisha akasema, na haya ndiyo ya mwisho kabisa ya kumalizia na kuhitimisha, nikisema na haya maneno tuyazingatie kisawasawa, bali tuyachukulia kwamba ndiyo msingi wa kutambua malezi ya wema waliotangulia, namna gani walivyoishi pamoja baina yao na utofauti na mengineyo ambayo yaliyokuwa nayo. Asemaje? Faazahum, akawapa pole kwa kilio alichokuwa nacho. Waqala, na akasema inni lakum makanahu, mimi kuanzia leo, mimi Ibn Taymiyyah nipo nafasi yake. Mimi Ibn Taymiyyah basi itaibeba nafasi yake. Wala yakunu lakum amrun tahtajuna fihi ila musaadatin illa wasaadatkum fihi, asema ya kwamba na kamwe hamtopata kuhitajia na kuhitaji msaada wa aina yoyote isipokuwa mtakachokihitajia mtanikuta nipo pale kuweza kukidhieni mahitaji ambayo iliyokuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, man minna yasna dhalika ayuha alikhwa, ni nani ambaye Aweza akatekeleza kama haya? Ni nani ambaye aweza kaishi na tabia kama hizi na kuilea nafsi na kuweza kuishi katika malezi kama haya? Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, huyu ni utangulizi katika marefu ambayo yaliyokuwa mengi kabisa, ambapo tutatakiwa kuweza kuzilea nafsi zetu kunako kuishi hali ya kwamba ni wenye nafsi zilizokuwa pana za kuyapokea yale ambayo yanatoka hata kwa yule ambaye tumetofautiana naye, sawa ni kifikra, sawa ni kimawazo, sawa ni katika hali tofauti, tuyapokee. Tazama, je, haya yako chini ya misingi ya sheria au yako kinyume chake? Baada ya kusha kutambua hapa amekosea, mfate kwa malezi na tabia iliyokuwa njema, kwa maneno yaliyokuwa mazuri, pasina kutamka maneno machafu, na uende ukamfate ndugu yako. Huyu ni mwanaelimu mwenzio, huyu ni shekhe mwenzio, huyu ni mwanafunzi mwenzio. Usije ukambeza ukamwona kwamba tayari amekosea, kosa lake limekuwa ndio mwanzo mwisho kuweza kumuondoa katika hali ya usalama. Falidhalika, Mtume mwisho kabisa tunamalizia, anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ndugu zangu Waislam, hivyo ndivyo anaelezwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba lau kwamba wewe Muhammadi utakuwa ni mwenye moyo ambao uliyejifunga kabisa, fadhan ghalidha alqalbi, moyo mgumu kabisa, we hauna kuhurumiana, hauna upole katika da'wa yako, hauna ulinganizi mzuri, hauna wewe mapenzi na marafiki wenzio, wanafunzi wenzio wa ilmu, ukawa tofauti na wao. Wewe lau kunta faddan ghalidha min qalbika, faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, watu wangelikukimbia ewe Mtume. Lidhalika Mtume anaambiwa na Allah, fa'fu anhum, wasamehe wakosefu, wastaghfir lahum, watakie msamaha kwa Allah, washawirhum, shauriana na wao, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na utakapotarajia kutekeleza lolote basi mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtegemea. Hapa ndipo ambapo napoweka nanga kwa yale ambayo niliyoweza kuyafikisha na kuweza kupata kuweza kuyazungumza katika siku ya leo. Hayakuwa haya isipokuwa ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama kana min sawabin famin Allah wama kana min khata'in famin nafsi wa min shaitan. Ikiwa kwamba yatakuwepo ni mazuri nimezungumza, basi ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa kwamba yatakuwa ya ndani yake kuna kwenda kinyume, basi haya ni kwa nafsi yangu, kadhalika kutokamana na shaitani. Sikuwa mwenye kuzungumza nafasi kama hizi, bali kuwa ni mwenye kusikiliza mbele ya masheikhi na walimu zetu. Natamathal biqauli shair hina qal wabnu labuni idha ma luzza fi qaranin lam yastati' sawlata albuzli alqanaisi. Akasema mshairi, akasema kwamba wabnu labuni idha ma luzza fi qaranin lam yastati' sawlata albuzli alqanaisi, kwamba lau kwamba mtu atakuwa ni mwenye kujiinua kiasi gani, lakini mbele ya mashekhe zake atakuwa ni mtoto, atakuwa ni mwanafunzi mbele zao. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.